Ele Yanga tena
Majasho mwanangu, majasho.
engineer.
Anajua.
Engineer muda wote. Yanga hata ende wapi?
Anajua.
Yeye lazima kuwepo.
Anajua.
Pole mwanangu.
Ana mwanzo mwisho.
Anajua.
Ila huyu nani?
Pole mwanangu, pole.
Mangungu.
Kilie mwanangu, pole mwanangu.
Anachungulia anaondoka. Sababu gani?
Unajua.
Pole mdogo wangu.
Unajua. Au doga pema huo.
Najua umeumia sana.
Hamna bwana.
Sio hamna.
Baba Labiati.
Lakini leo ni kama vile maji ya shingo yamewafika hapa Yanga.
Nani?
Nyie maji ya shingo yamewafika.
Tumefanyaje? Sasa niwaambieni ukweli sasa, natoboa siri. Kikosi cha Yanga tumekiambia kicheze chini ya kiwango, tusiwapige tano watakufa. Ndio maana tumecheza chini ya kiwango na subiri.
Huwezi kumpangia kocha wala mchezaji Baba Labiati.
Na tukija kukutana nao mwakani tunaomba tuweke kikosi B. Simba imekuwa mbovu. Na nilikuwa nasema hivi, nilikuwa naiomba serikali au uongozi wa Simba, wakiona mchezaji yoyote, kwani mshabiki yoyote anaendesha daladala, ana bodaboda wa Simba, wamnyang'anye funguo kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili ya abiria. Na wanaendesha ndege maruani, wanaendesha ndege wanaitwaje?
Safi sana.
Marubani.
Wasiendeshe ndege, wataua watu. Sasa hivi Simba wote wameharibika kisaikolojia.
Sawa sawa.
Ila namshukuru sana Aziz Ki na nani huyu aliyofunga goli la pili, Gwede.
Gwede.
Gwede gwede gwede.
Wamenishuru kiungo changu cha kule kingekatwa.
Kwanza kubali goli la nani? Goli la Fredi.
Nataka niongee ukweli. Simba nampa mechi hizi tatu zinazokuja, Dodoma Jiji na inayofuata. Simba akifunga zote, naomba Simba washabiki wa Simba wataponiona waje na asidi Tabata.
Kate shingo.
Wanimwagie asidi.
Sema ukate shingo bwana.
Wanimwagie asidi na serikali ikifika pale siingilie.
Tukate shingo, sema
Sawa sawa.
Subiri basi.
tukate shingo.
Hakuna cha shingo.
Acha kwanza afunguke bwana.
Oya Simba mbovu mpo.
Amna Simba mbovu.
Wapo wapo.
La mwisho.
Ahadi zako zikamilike.
La mwisho. Namalizia hilo la mwisho, nasongei tena. Hilo la mwisho. Simba mpaka iwe nzuri.
Tutakukata.